Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kuonyesha malengo ya saumu baada ya kubainisha kwamba saumu hatukuanza sisi wala Mungu hakuanza na sisi, alianza na watu kabla ya ummati wetu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa lengo la nini? Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, ili mfike katika uchamungu. Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta saum kwa mujibu wa Qur'an ni ili sisi ummati Muhammad, sisi waumini tufike katika takwa. Nini maana ya takwa? Takwa kwa tafsiri ya kawaida ni kufika katika matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuingia katika uchamungu. Yani saumu imbadilishe mwanadamu, imbadilishe Muislamu kutoka hali kufika hali nyingine, atoke katika hali ya uumini aingie katika hali ya takwa, katika uchamungu. Nini maana ya takwa? Tuangalie maneno ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yeye maneno yake yanazungumzwa katika kitabu cha Nahjul Balagha. Katika hutuba yake Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib amefafanua nini maana ya takwa, nini maana ya uchamungu. Ule uchamungu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni upi? Ambapo Mwenyezi Mungu baada ya kutuonyesha kwamba saumu sisi ni lazima kwetu sisi hapa, kwamba saumu mmelazimishwa nyinyi kufunga ummati Muhammad, na alishalazimishwa watu kabla yenu nyinyi ummati Muhammad, kwa lengo la nini? La'allakum tattaqun, ili tufikie katika uchamungu. Nini maana ya uchamungu? Uchamungu ni upi? Katika hutuba yake Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam amefafanua kwa urefu. Hutuba hii iko katika kitabu cha Nahjul Balagha. Amirul Mu'minin, khalifa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye amefafanua nini maana ya takwa. Takwa maana yake nini? Hutuba hii ni ndefu, lakini mimi nitachukua vipengele 7 katika hutuba hii kwa haraka haraka. Amirul Mu'minin anahadithia kuhusu takwa. Takwa ni nini? Moja katika kipengele cha hutuba hii Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib anasema qad khalaa sarabila shahawat, qad khalaa sarabila shahawati, ni kule kuweza kuvua nguo ya matamanio, ni kujiweka mbali na matamanio, ni kujiweka mbali na vitu ambavyo vinatamanisha kinyume cha maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mwendelezo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amirul Mu'minin, moja katika sifa anasema qad khalaa sarabila shahawati. Moja katika sifa ya uchamungu ni kuvua nguo ya matamanio. Katika sifa ya pili, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib anahadithia, anasema fakharaja min sifati al-a'ma. Na nimejaribu kuchukua baadhi ya vipengele kwa sababu hutuba hii ni hutuba ndefu ambayo Amirul Mu'minin aliweza kuyatamka maneno haya, na Amirul Mu'minin ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Goodwill na jamii.